Na harusi ama ndoa yako.
Ah, sasa wewe unachanganya pilau na miogo.
Si ndio maana nikaomba unikate kiu mwenyekiti.
Sasa hivi saa 10 alfajiri, yani imagine sasa hivi ni saa 10 alfajiri unauliza swali kama mke wangu yupo au hayupo.
Mimi sijauliza hivyo.
Eh?
Mimi sijauliza hivyo mwenyekiti.
Saa 10 kweli ndugu yangu.
Mimi sijauliza hivyo mwenyekiti.
Mimi nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Ah, kuoa tumeumbiwa sisi.
Binadamu.
Sisi wanaume tutaoa as long as nguvu ipo, riziki ipo, tutaoa kwa sababu ni jambo linalomfurahisha pia Mwenyezi Mungu.
Mm. Mungu.
Kwa hiyo huyo kama yupo atakuja na mwingine, atakuja na mwingine mpaka tukamilishe wangapi? Basi unasema ustaz wanafurahia hao.
Wanne. Yupo.
Ulipost juzi ukasema tayari.
Muhimu yupo.
Kwa sababu nimeona message ni nyingi.
Grupu la michango.
Mhm.
Mkeo yuko wapi? Nikawaambia haina shida, maana watu wakiwa wanaulizia sana vitu vyako vya harusi, maana yake wana hamu tena ya kuchangia. Kwa hiyo nimeunda group lingine la WhatsApp. Kama kuna mtu anataka kunichangia tena mchango wa harusi, atoe namba ni mwadi. Mbona simple? Watu wana hela za kunichangia. Kwa hiyo na mimi nipo tayari.
Lakini muhimu si yupo, muhimu si yupo.
Wewe mbona unauliza uliza sana? Kwani ni wifi yako yule? Nafasi bado zipo. Alafu kwa nini unaangania wewe tu? Kwa nini akitoka ujipigie chapuo wewe uingie? Kata mti panda mti bwana.